إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع المتقين، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. عباد الله، موضوعنا اليوم حول حقوق الرسول صلى الله عليه وسلم. Vile vile nahusia vile vile nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufata amri zake, na vile vile tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha yale mambo ambayo Allah ametukataza. Insha Allah, topic ambayo tunapenda kuongea juu yake au maudhu ni kuhusu zile haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Waislamu tuna haki kila mara kukumbushana zile hukuki Rasul sallallahu alaihi wasallam, haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunavyojua watu wako katika awakhir shahr Rabiul Awwal, wengine wanachukua wanafanya sherehe mbalimbali bila ya kutambua zile haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya niliyosoma hapo mwanzo katika Suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuanzia aya 45 mpaka 48. Suratul Ahzab ni sura ya 33. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea au anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu yale malengo ambayo yamemletea aliposema, ya ayuha nabiyyu, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi hatukutuma jambo lingine isipokuwa shahidan, uwe shahidi juu ya huu umma, wa mubashiran, vile vile uwabashirie mambo mazuri, wa nadhira, vile vile uwe ni mwenye kuwaonya. Kazi yake haijaisha, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wada'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Vile vile katika kazi zako ni kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake, wa sirajan munira. Vile vile ewe Muhammad, wewe ni taa yenye kung'ara. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni sirajan munira? Kwa sababu jaa bilhuda min Allah subhanahu wa ta'ala, amekuja na uongofu. Kabla ya mtu kupata iman, mtu kama yule anakuwa katika dalalatul kufur, yani ule upotevu, kiza cha ukafiri, dhulumatul kufur. Na ndio maana mwenye kufata uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa katika nuru. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wasiraja munira, wewe ni taa yenye kung'ara. Ina maana mtu akifata mafunzo yako, akifata uongofu wako, mtu kama huyu atakuwa kwenye nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa hivyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumwambia wabashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Vile vile wape bishara waumini wa kisawasawa, bila anna lahum min Allahi fadlan kabira, ya kwamba wao watapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala fadhila kubwa. Wenye kukuamini wewe na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa katika fadhila kubwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kumuhusia mtume, anaendelea kumwambia wala tuti'il kafirina wal munafiqin, Usiwe ni mwenye kuwatii makafiri na wanafiki. Makafiri na wanafiki, wanafiki tunawajua ni wale ambao yudhihiruna alislam wa yubtinuna alkufra, ni wale ambao wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha ukafiri. Kisha Allah anamwambia wala tuti'il kafirina wal munafiqin wadaa adhahum, na uwachane na maudhi yao, watawakkal ala Allah, na umtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wakafa billahi wakila. Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kutegemewa, kwamba waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala anamtosha. Kwa hiyo tukiangalia hii aya au aya tatu hizi, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia Mtume Muhammad. Allah ameumba waumini na makafiri pia. Wakati alipomwambia wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua lau kama mu'min atakuwa yeye ni mwenye kumtii kafiri, basi atakuwa ni mwenye kupotelewa. Na ndio maana tunaona ukiangalia hivi sasa mfumo wa kiulimwengu, tukitii makafiri mara nyingi Waislamu ambao wanawatii makafiri kupita kiasi, wallahi mara nyingi wanakuwa katika matatizo. Umefahamu? Kwa sababu ni uongo tu unaendelea katika ulimwengu. Ndio Allah akamwambia Mtume Muhammad wala tuti'il kafirin. Tunaona habari chuki mbalimbali wanatoa, kuwasingizia watu mambo mabaya mbalimbali, yote hii kutafuta ile taa. Kwa hiyo Muislamu hafai kabisa kumtii kafiri. Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu muamala na kafiri na kumtii, kwa sababu kama tunavyojua maulama wametugawanyia wale makafiri, kuna wako anwa. Kuna ule kafiri dhimmi kama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule kafiri ambaye anakaa katika chini ya himaya ya Kiislamu, lakini humtii, anapewa amani kwa sababu yuko chini ya himaya ya Kiislamu. Kuna yule kafirun harbi, yule ambaye anapiga vita Waislamu, ameonyesha dhahiri uadui wa Waislamu, basi mtu kama huyu hatufai kufanya nao mujamala kwa sababu amedhihirisha vita. Kuna kafiri kama anakaa hizi nchi yetu ambazo tuko mchanganyiko, hatuiti dhimmi, yeye ni mustaman, ni yule ambaye anapewa amani ikiwa yeye hapigi vita Waislamu. Unajua mara nyingine kuna ile misconception about Islam, almafhumu alkhati hawla alislam. Kuna watu yeye saa yote anasema kafiri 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 kafiri. La, sio hivyo. Sio kila kafiri tunampiga vita. Kuna mwingine kuwa katika ukafiri hajui haki. Tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na makafiri, sio kila kafiri anapigwa vita. Na Allah akamwambia wa in ahadun minal mushrikina stajaraka faajiruhu hatta yasmaa kalam Allah, ikiwa yoyote katika makafiri ametaka himaya yako, umefahamu, basi mkubalie mpaka asikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mara nyingine sisi katika da'wa tunakosea mara yote, kafiri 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 kafiri, mpaka sasa mtu anakuwa na chuki kuchukia Uislamu. Kafiri ambaye sisi tunampiga vita ni yule ambaye ametudhihirisha vita. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, kwamba Allah anamwambia Mtume Muhammad, Allah hakukataza kwa wale ambao hakuwapiga vita katika dini. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa dhaharu ala ikhrajikum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuambia amewakataza kufanya nao wema wale ambao wamedhihirisha uadui na wanapiga vita katika dini. Kwa hiyo tukiendelea katika mada yetu au mudhu yetu kwa ufupi, zile hukuki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi Waislam Ahlus Sunna wal Jamaa tunaitakidi annahu basharun, kwamba katika haki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwanadamu, kama vile mwisho wa Suratul Kahf Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme kama yeye ni mwanadamu, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, lakini tofauti yetu yuha ilayya, mnaletewa ufunuo, revolution, wahai. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu, na vile ni mwanadamu, hajui ghaib. Mtume anasema lau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, lao ningekuwa mimi ninajua mambo yaliyofichika basi ningezidisha katika khair. Na anasema asingekuwa ni mwenye kupatikana na madhara. Kwa hiyo leo mtu akimsifu Mtume Muhammad akisema basharul la kal bashar, sasa yeye na Mwenyezi Mungu nani anamjua zaidi? Ikiwa alomuumba anasema bashar ni mtu, na yeye mwenyewe akasema ana ibnu mra'atun, ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu al-kadid. Wakati fulani mtu mmoja alikuja, alipoona mtume anatetemeka akamwambia la la la, mahlan, Mimi ni mtoto wa mwanamke alikuwa anakula nyama ya kukausha. Kwa hiyo Mtume mwenyewe amekubali yeye ni mwanadamu na ni bashar na Mwenyezi Mungu. Karibu atakufa atasema la taturuni kama atarati nasara Isa ibn Maryam. Msinisifu kupita kiasi kama vile wanasara walivyomsifu Isa ibn Maryam kupita kiasi. Qulu ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake. Kwa hiyo katika haki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bashar. Vile vile haraka haraka katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam al-imanu birisalatihi, vile vile kuamini ujumbe wake. Mtu hatokuwa Muislamu kama haamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Lazima uamini ujumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala aya nyingi sana amezungumza. Katika moja wapo Suratul Hadid mwisho mwisho Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Anatuambia enyi mlioamini, ittaqullaha wa aminu birasulihi, muogopeni Allah na muamini mtume wake Mtume Muhammad. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, basi atawapa maradufu katika rehema zake. Wa yaj'al lakum nuran, mkimwamini vile vile atawajalia nuru, nuru ya iman, tamshuna bihi, ili mnatembea kwa hiyo nuru. Haijatosha, wa yaghfir lakum, na atawasamehe, wallahu ghafurur rahim, mwingi wa msamaha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ishatuambia tuamini. Akasema tena Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni katika haki zake. Vile vile katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni haki kubwa vile vile, ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinab ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumtii katika yale mambo aliyoamrisha, ndio obedience, kumtii katika yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha, kumfanya yeye mkweli katika yale mambo ambayo ameelezea. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa mtume akisema kitu wanasema mtume, wanakubali pale pale. Wakati fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma masahaba wawili wamfuate mwanamke, alikuwa anaelekea Makka, na Ali bin Abi Talib na Abdullah bin Mas'ud. Ana barua, mtume aliletewa wahi. Walipomfuata yule mwanamke, walikomsearch hawakupata ile barua, lakini wakasema mtume huwa hasemi uongo, ima utatoa barua au tutakuvua nguo. Basi yule mwanamke akatoa barua kwenye nywele zake, kaona umeona Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamsadikisha. Hawakurudi tu kusema hatukupata barua ya Rasulullah kwake. Walijua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq, yeye ni mkweli mwenye kukubaliwa. Wa ta'atuhu wa tasdiquhu fima akhbara, vile vile wajtinabu anhu ma naha anhu wa zajara, kujiepusha yale mambo ambayo yamekataza na akakemea. Wa alla yu'bada Allahu illa bima sharaa, vile vile katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asiabudiwe Mwenyezi Mungu isipokuwa vile Mtume alivyofundisha. Na ndio maana hivi sasa tuna nizai na mvutano, kwa sababu kuna watu wamezua system za ibada, system za sherehe, ma anzalallahu biha min sultan, ambao Mwenyezi Mungu hajaleta dalili yoyote. Wa alla yu'bada Allahu illa bima sharaa, asiabudiwe Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa namna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyoleteeni Mtume chukueni, ambaye amewakataza muache. Kwa hiyo ni katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingi za taa, hata Suratul Anfal Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi summul bukmu alladhina la ya'qilun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala tawallau anhu wa antum tasma'un, wala msipenyongo, msipeane mgongo, msidharau, wa antum tasma'un, ili hali nyinyi mnasikia. Kisha anatuambia wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, musibe kama wale ambao wamesema sami'na, tumesikia, na ili hali hawajasikia.
Kisha Allah anatuambia inna sharra dawab inda Allah summul bukmu alladhina la yaqilun, hakika viumbe vibaya kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao waviziwi, wasiosema, hawaingizi mambo akilini. Mtu anaambiwa hivi anafanya hivi. Hao ni viumbe vibaya katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaambiwa mtume alifanya hivi, yeye anafanya hivi, kisha anasema kuna ubaya gani, na ambapo tumekatazwa. Kwa hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuambia. Kwa hiyo kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu, na vile vile katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mahabbatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ishatwambia qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kaifa nuhibbu rasul sallallahu alaihi wasallam, vipi tutampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah mwenyewe ashatuambia fattabi'uni, nifateni mimi. Endapo tutafata vile mtume alivyofanya, basi kumpenda namna mtu atakavyokuwa, namna ule muislamu atakavyokuwa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kwamba Allah ishatualiza mapenzi mazuri ni kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakimfata. Hata wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam ishakufa. Katika hadithi moja nimesoma katika kitabu cha Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alienda Maka akatoa darsa. Kumaliza darsa yake akasimama mahala akanywa maji ya Zamzam. Akasema, hapa mahali nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akinywa maji ya Zamzam, na mimi nimesimama ili kumfuata tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata yale matendo yake. Ndio Allah akatuambia, ayu alladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Ya ayu alladhina amanu, enyi mlioamini, stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, lazima mumjibu Mwenyezi Mungu na mtume. Idha da'akum lima yuhyikum, ikiwa anawailingania, anawaita katika yale mambo ambayo yanawapa wahai nyinyi, yani ya hayatul ruhiyya, kwamba ile roho yako hayatul imaniya, wakati munaitwa katika mambo ya imani, tumjibu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata yale aliyokuja nayo. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Huko ni kumpenda, na vile vile kupenda sunna yake. Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kupenda sunna yangu ashanipenda. Kwa hiyo haiwezekani wewe hutaki kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa unampenda kweli. Hivi sasa sisi tunaona duniani wakati wa kampeni wa kisiasa, kama siasa tunaona mwaka huu zinanukia, utaona wapenzi wa kila chama wamevaa zile fulana za chama, ikiwa PNU, ikiwa ODM, ikiwa nini, jamaa amevaa fulana zao, KANU, jogoo, kila kitu, picha ya yule politician kuonyesha kwamba yeye anampe. Na sisi tukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kwamba wewe unampenda hivi sasa wale watu chukua wanampenda Raila, haiwezekani huku unamkejeli ufuate vile anavyotaka kisha useme unampenda, hata kubali. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima uwe unafuata zile amri zake, ndiyo itakuwa unampenda vizuri. Na tunaona kidunia wale watu Rastafari, marasta, mtu ambaye anapenda Bob Marley, utakuta mashallah ameweka zile dread kichwani, kofia ile ya rangi rangi za Rastafari kuonyesha huyu bwana ana mapenzi mpaka mwisho, moyo wake wote amepeana kwa Rastafari. Na vile vile Muislamu sasa kidunia tunaona namna gani watu wanavyopenda kidunia. Mfano yule anaovuta sigara saa zote hakosi mfukoni mwake pakiti ya sigara. Kwa sababu gani? Anapenda ile sigara. Na sasa wewe ukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam humfati. Na mtume anapendwa kwa sababu Allah ishatuambia malengo ya kuleta mitume, akasema wama arsalna min rasul illa liyutaa biidhnillah, hatukutuma mtume wowote isipokuwa atiiwe, apate toa ya wale watu. Kwa hiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile toa ikipatikana, hapo ndipo kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hahitaji sherehe. Mitume hawakuletwa labda wafanyiwe sherehe kubwa kubwa. Kama kungekuwa na zile sherehe basi masahaba wangeanza zile birthday kina Fatima radhiallahu anha na wengine, lakini kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matendo. Vile vile katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atahkimi bishar'ihi, kuhukumu kwa sheria yake.
Kama tunavyojua sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha, kisha mtume ndio akatufundisha ile sheria. Na kama tunavyoambiwa sheria ni mfumo kamili wa maisha. Unajua watu wengi wakisikia sheria labda wanaona mzinifu apigwe viboko, katwe mkono. Sheria the whole system ya yule Muislamu anakaa kisheria. Biashara yako, kuishi kwako, muamala wako, yote ni sheria. Utaoa, sheria inasema vipi? Utalala vipi, sheria inasema. Kupata watoto, matibabu, kila kitu lazima tuangalie sheria inasema nini. Kwa hiyo at-tahkum bi shar'ihi, at-tahkimu bi shar'ihi, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki zake ni kuhukumu kwa sheria yake. Na ndio maana Allah akasema fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah anasema fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako ewe Muhammad, la yu'minun, hawa Waislamu hawatakuwa na imani hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ni hakimu katika yale mambo ambayo mnatetea. Leo hivi sasa Waislamu tuko makundi tu tofauti tofauti. Tushaambiwa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkiteta juu ya jambo lolote rudisheni kwa Mwenyezi Mungu, na in kuntum tu'minuna billahi wal yawm. Hiyo ni sharti kama mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Lakini leo wangapi katika sisi Waislamu tutateta? Huyu atasema anataka serikali iwe hakimu, huyu atasema mashekhe wakae, huyu atasema, ona mtihani ule ambaye uko. Na ndio maana Waislamu hatuelewani kwa sababu hatuko tayari at-tahkim li shar'i Allah, kufata ile sheria ya Mwenyezi Mungu na ile hukumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa. Na katika sheria at-tahkim bi shar'ihi, baadhi maulama wanatuambia hata sunna zake, uangalie Mtume alikula namna gani, alivaa namna gani, alilala na nini, hiyo yote inakusanya. Hauwezi kutofautisha baina ya sunna na sheria. Kama vile labda tunafundisha watoto madrasa kwamba sunna ni kitu ambaye mtu ukitaka unafanya, usiotaka hufanyi. Mwenye kufanya anapata thawabu, ambaye hafanyi. Hii ni misconception. Manake sunna ndio imeimplement zile sheria. Mfano katika swala au ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia waqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Hasa sisi tungesimamisha vipi? Tungeswali namna gani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeonyesha? Ndio akasema sallu kama raaitumuni salli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Akasema katika haji, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mfumo wenu wa ibada wa haji. Kwa hiyo Mtume sallallahu, ndio sunna imetafsiri Qur'an katika haji, katika swala, katika somo, katika kila mahali. Kwa hiyo mtu hawezi kugawanya sunna na Qur'an akasema hii ni sunna tu na hii ni Qur'an, endapo ile sunna ndio imetafsiri nini Qur'an. Kwa hiyo katika haki yake lazima sisi tukubali ile hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi kuna watu wanafanya kibri. Kuna mwingine nilimuona mtu brother mmoja anamwambia ndugu yake Muislamu, bana wewe mbona ufati sunna na wewe umesoma ilmu? Umefahamu? Maana yake kuna mashekhe wengine, siku moja nilimsikia Sheikh Uthaymeen rahimahullah akiongea Maka, akaulizwa swali ya sunna, akasema kwa mtu talibul ilmi shar'i, mtu ambaye anasoma ilmu, wajibun alayhi an yattabiqa sunna, tatbiqi sunna yajibu alayhi, kwamba ikiwa wewe unasoma ilmu shar'i ni wajibu juu yako ufate sunna. Maana yake kama hufati itakuwa ina faida gani kusoma ilmu? Sasa mtu amesoma anakejeli sunna, alipoambiwa bana usifanye isbal nini na nini, alisema basi mimi nitavaa underwear, nitavaa chupi basi, badala ya mimi ya kuvaa suruali ndefu nitavaa chupi. Yani yeye mtu anamwambia mambo muhimu, yeye anakejeli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hiyo katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika haki ya Mtume, tukirudisha pale mapenzi, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in, kama qala sallallahu alaihi wasallam, hata kuwa na imani mmoja wenu mpaka awe ananipenda zaidi kuliko nafsi yake na watoto wake, mzazi, kila kitu. Huko ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu alaihi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu na malaika wanamsalia Mtume, enyi mlioamini vile vile mumsalie Mtume na kumtolea salamu. Masahaba walimuuliza kaifa nusalli alaika ya Rasulullah, tutakusalia vipi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa mafundisho, guidance, namna gani watamsalia. Akamwambia qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha. Kwa hiyo kumsalia ni haki yake, na kumsalia hatungoji mwezi maalumu, kwa sababu kuna ile mafuhumu kuelewa, kuna fiqh ya kuelewa kila kitu, na ndio maana Mtume yeye mwenyewe kumsalia zaidi, hadithi sahihi ni siku ya Ijumaa, akasema inna afdala ayyamikum yawm aljumaa fa akthiru salata alayya fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakika siku bora katika siku zenu ni siku ya Ijumaa, fa akthiru salata alayya, nisalini kwa wingi. Mafuhumu almukhalafa, Mtume hakusema inna afdala shuhurikum shahr rabi'il awwal fa akthiru almadha alayya wassalata alayya, hakusema vile kwamba Mtume hakusema hakika siku mwezi bora zaidi ni mfungo sita, mfanyeni kunisifu kwa wingi na kuswalia, bali imesema ni siku ya Ijumaa. Hasa labda tukingoja mfungo sita tumswalie Mtume kwa wingi, itakuwa tumetoa wapi hiyo mafuhumu al-mukhalafa? Na ndio maana watu wanaingia katika mitihani mikubwa mikubwa kwa mambo kama hiyo. Kumswalia Mtume siku ya Ijumaa, hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tumswalie kwa wingi na sala yetu itamfikia popote pale alipo. Na mwisho katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-takhalluqu bi akhlaqihi, yani kujipamba na tabia zake. Hasa tabia za Mtume tutajua vipi? Masahaba radhiallahu anhu pia walitaka kujua wengine tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Bibi Aisha radhiallahu anha wakamuuliza kaifa kana khulqu nabii sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha akajibu akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake ilikuwa ni Quran. Kwa hiyo sisi tukitaka kujipamba na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tusome Quran, tuisome. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu aliojifunza Qur'an na akaifundisha. Hiyo ya kwanza. Pili, si kuisoma tu kama kasuku, kuijua maana yake, ipatikane ile tadabbur, mazingatio, fikra. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, je, hao hawazingatii hii Qur'ani au nyoyo zao zimewekwa kufuli, zimefungwa? Na ikiwa tunahifadhisha watoto, basi mtoto akimaliza Qur'an ni haki juu yake ile Qur'an aijue maana yake, aijue inasema nini. Na ndio maana Qur'an wengine katika ulimwengu unasikia mtu anasoma Qur'ani analia kwa sababu anajua inasoma nini. Lakini mtu umemhifadhisha Qur'ani hujamfanyia bidii kuijua maana, wallahi pia ni katika mtihani. Mtu ataona labda nyimbo tu katika nyimbo, lakini kuijua Qur'an. Kwa hiyo ile atakhalluq bi akhlaqi Rasul sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha radhiallahu anha anatuambia akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo Muislamu ukitoka tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ujifunze Qur'an, pili ufanye bidii kujua maana yake. Hata ukiswali alhamdulillahi rabbil alamin, basi ujue hii suratul Fatiha inasema nini. Maana yake unamwambia Allah iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na kwako wewe tunataka msaada. Unamwambia Mwenyezi Mungu. Lakini kwa vile mtu hajui maana yake na azingatii, akipata na matatizo anataka msaada sehemu nyingine. Hivi sasa ulimwengu wa Kiislamu sehemu nyingi kwa na tatizo, kwanza utaka msaada Europe, Amerika, wapi, wanamsahau Mwenyezi Mungu. Na sote tuingia msikitini tunamwambia Allah iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwa sababu hatuna ile tadabbur. Libya walitaka msaada, tumeona wapi, kina Masri, kina wapi Iraq, kuna Afghanistan, kwengine kote, mpaka jirani hapa Somalia. Mwenye kupata shida anasahau ile iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Tumeelewa ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu gani? Hakuna ile tadabbur, kufikiria yale mambo ambayo unasema. Na Mtume mwenyewe alimueleza Ibn Abbas, anampa irshadat, wa idha sta'anta fasta'in billahi, ukitaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa Waislamu tunachezewa kwa sababu gani? Hatuko tayari kutaka kwa msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba radhiallahu anhum walipata izza kwa sababu kitu ya kwanza hakuwa wanataka kiumbe chingine msaada, wanataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo tumegawanyana kwa sababu kila mtu kivyake, kwa sababu hatuko tayari. Kama ingekuwa umma mzima Tunataka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na shida zetu, basi kusingekuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo ndio maana mtu ajue tadabbur ya Qur'an. Ukimwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hata wanaojua Kiarabu ukimwambia mtu iyyaka na'budu, kwamba iyyaka ni wewe peke yako. Kwa hiyo ukimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala unataka msaada peke yake kwake, alafu mambo ya kidunia tunataka msaada kwa wengine, hiyo ni tatizo kubwa. Na pwani tuna huo mtihani, ukisikia vyombo vya habari mara nyingine Radio Salam, watu wakwambia oh, msaada tusaidiwe, serikali sijui nini, ardhi zetu tumepokonywa, msaada, msaada, nyimbo msaada. Baada watu wakae chini waone tutafuata mikakati gani kama Waislamu tupate msaada. Watu dalilia, tunaomba serikali hapa itusaidie msaada. Msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ishatueleza namna vile Waislamu tunaweza kujisaidia. Na tukitaka msaada, Allah pia ishatuambia njia namna gani tutakuwa juu. Alipotuambia wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, kwamba nyinyi Waislamu mko juu zaidi ikiwa mtakuwa na imani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, lakini hizo kwa ufupi inshallah tuliozungumza nao, tukishikana vizuri basi inshallah itasaidia sana. Ndio haki muhimu, kuamini yeye ni mwanadamu, kuamini utume wake, kumtii, kumpenda, kuhukumu kwa sheria yake, vile vile kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, hasa siku ya Ijumaa, vile vile kushika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa ni role model. Alituambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ametuambia hakika nyinyi mna mfano mzuri mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu, anatarajia na siku ya mwisho. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه، قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر الضعفاء في كل مكان. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.